Msimu uliopita Simba alishika nafasi ya tatu, haikuwa ya wengi kutokana na kikosi cha Simba kilichokuwepo. Sasa hivi wamefanya mabadiliko makubwa, lakini si Simba tu, watani wao Young Africans, Azam katika ubora wake wanaenda Champions League, lakini Coastal Union Mangush wameendelea pia kumsalia ama kumwacha Lameck Lawi ambaye alikuwa akihusishwa na klabu ya Simba. Timu hizi nne, lakini pia kuna timu nimeisahau hapa ilionyesha makali kidogo, Singida Black Stars.
Yeah, Singida Black Stars, yeah. Awali ilikuwa EF.
Timu hizi takriban 5 ama 6, unahisi msimu unaofuata ushindani utakuwa wa namna gani?
Mimi matumaini yangu grafu iendelee kupanda hivyo hivyo, kwa sababu nikiangalia msimu wa juzi na wa jana uliotoka kuisha, yaani ninaona msimu wa juzi ulikuwa hapa, afu wa jana uliotoka kuisha ulikuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natamani tena, yes, natamani competition iendelee tena hivyo hivyo.
Upande juu.
Yaani ndio matamanio yangu. Yaani natamani timu imetoka uwanjani, yani imevuna alama tatu, nasema hizi tatu hizi alama tatu kubwa. Kwa hiyo hopefully kwa hizo timu kwanza ulizozitaja ziimarishe, lakini pia nimeanza kufuatilia hata usajili unaofanyika JKT Tanzania, it's good, wanafanya usajili mzuri.
Ndio. Mchezaji wa zamani wa Simba.
Yes, Pamba pia wanafanya usajili mzuri, kumchukua Yona Amos, mmoja wa magolikipa wazuri sana nawapenda. Marcelo fullback wa kushoto pia alikuwa Tanzania Prisons, naye usajili mzuri.
Ndio.
Kwa timu naona zinajiimarisha, yani kwa wachezaji fulani wazuri hivi, yani ambao unajua kabisa yani pass na shaka wanaweza wakaleta ushindani mkubwa sana uwanjani.
Tutoke katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Tanzania, tunaenda katika michuano bora pengine Champions League ambao Azam na Yanga wamepata tiketi, lakini nataka tulizungumzie michuano ya shirikisho ambayo Simba yupo huko. Kuna taarifa zimetoka kuwa Simba ataanza raundi ya kwanza, ile raundi ya awali ataepukana nayo. Pengine tupate sababu kutoka kwako, nini hasa kimefanya kitu hichi kitokee hasa kwa klabu ya Simba na watu walitegemea pengine wangeiona Simba katika hatua ya awali?
We, simple, ni kwa sababu ya ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa na rekodi ambazo amejikusanyia, alama ambazo amejikusanyia. Kwa sasa hivi yani kwa mshabiki wa Tanzania ni rahisi sana kumuelezea hilo.
Ndio.
Ushiriki wake wa mara kwa mara, watu mwaka wangapi? Almost watano sija sita. Kwa hiyo ushiriki wake yani umekuwa wa mara kwa mara na hatua anazofika anafika hatua kubwa. Ameshakuwa moja ya vilabu vikubwa ni barani Afrika. Kwa hiyo sishangai kwa nini wameanzia raundi hiyo.
Katika msimu kama miwili ama mitatu iliyopita Simba alishia katika hatua ya robo finali katika michuano hii akifungwa dhidi ya Orlando Pirates katika mikwaju ya penati. Wanakwenda kukutana na wapinzani, namuona bingwa mtetezi Zamalek yupo kule shirikisho, RS Berkane yupo kule, USM Alger ambaye alicheza finali na Young Africans, watani wa jadi wa Simba Sports Club. Unahisi timu hizi hasa kuhakikisha Simba anafika katika hatua pengine walifika mtani wake, kazi anayo iliyoje?
Ya, unajua nilivyoona orodha ya hivyo vilabu nikasema, vilabu si vya Champions League hivi.
Kazi ipo.
Ya, wanatakiwa wawe very good. Lakini hata hivi karibuni nikiangalia timu zetu jinsi zilivyotolewa, okay, Azam wanatakiwa wawe better zaidi.
Ndio.
Lakini ukiangalia Simba na Yanga jinsi hata walivyotolewa, sio kwamba wamekula mkono humo ndio away.
Ndio.
Yanga kwa mikojo ya penalti.
Ndio.
Simba okay, hii iliyopita na Al Ahly home and away aggregate 3, lakini ni timu ambayo unajua unaangalia kipindi kile yani unasema twende tu tukacheze, sisi tunajua kinachotokea.
Ndio.
Lakini saa hizi mashabiki wanaenda wakiwa na hope tunashinda mechi.
Ndio.
Yani we can win this game of football.
Ndio.
Na hata ukiangalia msimu wa juzi walitolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty na Wydad Casablanca.
Ndio.
I mean one of the giant kabisa ni barani Afrika. Kwa sio kwamba ni wako mbali. Yani sasa hivi wameonyesha kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kushiriki.
Ndio.
Sasa hivi tunaenda kushindana. Kwa nafikiri hata mashabiki wa Simba wachukulie positive hiyo. Zamani ilikuwa tukitaja hayo majina tunaogopa.
Ndio.
Lakini actually sasa hivi kumbe tunaweza tukaruka nao.
Ndio.
Kwa hiyo ni step inayofuata. Yaani step inayofuata ni ya quality, ya maturity, tactical know-how, kujua nini unahitajika kufanya nini kwa wakati fulani. Ndio level step iliyobaki, kwa sababu wenzetu hizo wameshazifikia afu wanazifanya mara kwa mara, wanajua wakati gani wacheze vipi, aina wachezaji.
Ndio.
So hopefully hii recruitment iliyofanyika imefanyika recruitment ya wachezaji ambao ni wazuri, kwa sababu hakuna kubahatisha.
Ndio.
Yani Mtu tu atakutolea tu mfano, mbona wajua Leicester waliwahi kuwa mabingwa wa Uingereza. Mara ngapi timu ya namna ile inakuwa bingwa?
Ndio.
Alafu angalia mara ngapi timu zenye wachezaji wazuri huwa zinakuwa mabingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ratio timu zinazo za wachezaji wazuri ndio mara kwa mara wanakuwa mabingwa kuliko yule anayechomoza mara moja.
Mara moja.
Ni kama watu walivyokuwa wanasema, mbona FC Porto alitoa labda Champions League.
Hata Leicester imeshuka tu.
Hebu nenda kaangalia ile ratio ile ya timu kama FC Porto na timu kama Real Madrid.
Ndio. Ndio.
Zipi ambazo zimetoa ubingwa mara kwa mara? Ni timu ambazo zina wachezaji wazuri wenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo yes, inaweza katokea msimu mmoja mtu akadonyoa, lakini chances za timu ya namna hiyo yenye wachezaji ambao wa kawaida kufanya repetition na kutoa mataji ni ndogo sana kuliko timu ambayo yenye wachezaji wazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hopefully wamefanya usajili wa wachezaji wazuri. Kwa sasa hivi siwezi kuwasemea kwa sababu sijawaona kwenye competitive match wakiwa ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
I have to see them and then nitajua nao Simba wamefika katika level gani na wapo na utayari kiasi gani kucompete katika biggest stage.
Nilizungumza na Ahmed Ali akaniambia moja kati ya faida ya orientation ni kuwapa historical background ya klabu ya Simba, lakini pia kuweza kuwaelezea yale ambayo yamepita huko nyuma, hususan katika michuano hii ya kimataifa. Takriban wachezaji watatu tu wamesalia ndani ya kikosi cha Simba ambao walicheza katika michuano ile ya shirikisho. Mohamed Hussein kapteni, Shomari Salum Kapombe, Ali Salim. Kama kuna mwingine yoyote utanisaidia.
Aish.
Aishi bado mkataba wake na Simba.
Sawa, as you speak ni mchezaji wa Simba.
Ajapoa thank you. Okay, kuna Aishi Salum Manula pia.
Yeah.
Pengine wana jukumu gani kuhakikisha wanawapa motisha wale wachezaji wenzao wapya ambao wapo na wanakwenda kushiriki michuano ile ile ambao walitolewa katika hatua ya robo finali?
I hope sentence itakuwa fupi sana. Kama ningekuwa mimi ningewaambia second best is not good enough. Simple.
Ndio.
Yani kuwa tu nzuri haitoshi, inahitaji better. Kwa hiyo pull up your socks, nahitaji A plus game yako. Nisaidie mimi kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Sitokubali performance ndogo ihatarishe nafasi yangu mimi ya kutoa ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni simple. Tu hayo mengine nimeapa tu nyama, lakini kama mimi ningekuwa Mohamed Hussein, bro, sikubaliani na wewe second best. Good is not enough, nahitaji better, full stop.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Ambangile. Kuna mashabiki mzee? Au Waswahili wanaita wafuasi?
Mimi msemo wangu ni ule ule siku zote, tuupende mpira tu.
Ndio.
Tuupende mpira sana.
Na japo unakuumiza sana.
Tuupende tu, yani tuupende. Ndio kitu ambacho yani kinatu drive tunaopenda mpira. Sasa tutafanyaje? Yani hapo saa hizi tatizo huwezi kuchagua tena kitu kingine.
Rashford na Mason wamerudi bwana.
Labda kama ulikuwa kwenye mpira unachovya chovya, lakini kama kweli yani mnazi mnazi kweli, tuendelee kuupenda mpira.
You know football.
Yani hiyo unajua mtu ukimwambia anayependa mpira ambaye akisikia hii atajua nina maana gani. Yani anajua exact namaanisha nini. Tuupende sana mpira. Kwa sababu tukiupenda sana mpira, hata katika mtazamo wetu hatutokuwa
Ndio. Mihemko.
na nini tunasema ile ukungu, hatutokuwa na ukungu wa mahaba ya timu zetu.
Kwamba penye ukweli tutazungumza ukweli.
Exactly. Na mi siku hizi ninashukuru, unajua kuna mashabiki nikiwa nawasikia kwenye hizi interview nini, nikiwasikia wakiwa wanazungumza nasema wapo, kumbe mashabiki dawa imeingia.
Au hisi kuwa ni impact yenu hiyo?
I hope so. Natamani iwe hivyo, lakini nafikiri hata wao pia saizi wanajifunza mpira.
Ndio.
Maanake wanarahisisha hata kazi ya watu wengine kuwa nyepesi sana.
Ndio.
Ukishaanza kuupenda mpira, ndani ya mshabiki utakuwa unaumia, lakini kiuhalisia utakuwa unasema unajua nini, we are not good enough.
Leo tulizidiwa.
Kuna hiki, kuna hiki, yes, kuliko kusema tu yani wewe wewe.
Kocha, viongozi.
Yes, kwa hiyo nafikiri tuupende, tukiendelea kuupenda mpira hata wewe mwenyewe utajishangaa, aisee, kumbe yani nilikuwa najikosea mno, kumbe ni njia zake hizi.
Ndio.
Nakuwa naelewa basi.
Bwana we kama unahisi mimi nimemaliza, mimi sijamaliza. Narudi kwa ajili ya challenge. Ambangile huyu hapa. Yes, anatamba kwenye maswala ya uchambuzi, mimi niko naye hapa. Bwana, na maswali yangu mawili nataka yote ukose. Uko fresh?
Sawa.
Fresh? Mtazamaji wa Simba Fans TV, naomba unitajie jina la Pele, jina lake kamili. Watu wanamfahamu tu kwa Pele.
Yule gwiji yule.
Almarhum.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amina.
Amen. Edson Arantes do Nascimento Pele. Kwa Pele nimemalizia, lakini Edson Arantes do Nascimento, na katika ile do hakuna S, ni D O Nascimento. Unajua kwa nini nimelikariri sana hilo jina? Wakati mdogo mimi nilikuwa nasikiliza sana vipindi vya redio.
Ndio.
Alafu enka ambaye alikuwa ananivutia sana Ibrahim Masud Maestro.
Maestro.
Wewe unaona mimi nimelitamka? Mtafute Maestro alitamke hilo jina la Edson Arantes do Nascimento. Aya.
Maana hilo la kwanza umepata. La pili nataka niulize. Amezaliwa katika nchi ya Uingereza Aprili 19 mwaka 2005. Anacheza taifa la Uingereza na moja kati ya klabu kubwa pale nchini Uingereza. Nataka unitajie huyu mwanaume anaitwa nani? Kama features zitoshi nirudie. Amezaliwa Aprili 19 ya mwaka 2005. Anacheza katika nchi ya Uingereza, timu ya taifa. Anacheza klabu kubwa mpaka sasa hivi.
Mpaka saizi anacheza. 2000 na ngapi?
Na tano. 2005 kazaliwa. Katika klabu yake ni moja kati ya klabu kubwa pale EPL. Ni nani huyo?
Na klabu yake pia EPL
Kubwa.
kubwa. Mpaka sasa hivi anacheza timu ya taifa.
Mpaka sasa hivi.
2005. Huyo sio the Stockport Seedorf huyo.
Taje.
Kobbie Mainoo.
Leo umeniotea. Bwana kapatia, anaitwa Kobbie Boateng Mainoo, bonge la moja la kiungo ambaye hopeful ni shabiki pia wako, si ndio?
Sana, namkubali.
Anakuvutia anapokuwa uwanjani.
Namkubali sana.
Ndio maana umempatia, sio?
Nimenaniliu tu, yani uvanyambia 2005 ujue. Nikasema 2005 nikasema huu mwaka 2024.
Katafuta bwa mdogo pale nani?
Kwa obvious huyu mtu atakuwa kwenye 19 20. Kwa hiyo nikaanza kupiga hesabu nani mwenye umri wa miaka 19 20 timu ya taifa ya England. Mdogo peke yake ni Kobbie Mainoo.
Au si? Bwana nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Bwana huyu alikuwa ni George Ambangile, bonge moja la mchambuzi kwa kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania. Mimi napenda kumuita GA. Mchambuzi huyu amenipa kile ambacho mimi nilitarajia kuweza kukupa wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Nikutakia wakati mwema na nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba, mwenye majina ya Brazil. Remember the name, enjoy the game. Kwa heri.